Hello guys, good morning, good evening or good afternoon wherever you are watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Then to my loyal fans, be blessed. Guys, today I'm very mad na siko salama kabisa kulingana na ile video ambayo nimeona. I'm not okay guys. Na before niendelee, nataka niseme hivi. You all know Katana. Katana ule ambaye alikuwa anashika nani Dave, mnamkumbuka kule Lamu. Na kuna askari ambaye alipatia ule Katana pingu, mnakumbuka alishikwa. Na hii ilikuwa tu after kuna dem alikuwa ameniambia Katana is not an officer. Na nikasema siwezi expose kitu ambaye sijui. Nikafanya utafiti wangu vizuri, nikapata ni ukweli Katana hakuwa officer na nikamuexpose. Kuna watu wengine waliridhika, kuna wengine walivuruga kidogo, baadaye Dave wakasikia pia sio hivyo venye kulikuwa. And the guy, sijui niseme ama nisiseme, mlikuwa mnasikia Freddy akisema kuna regional commander amemtafuta. That regional commander wa Coast pia alinitafuta. Wakitaka kujua history mambo ya Katana na ule afisa ambaye alipatia Katana pingu, mambo ikaenda. Sitaki kuexplain a lot cause sitaki kuharibu vitu zingine ama kutoboa siri. Na I think that regional commander alifanya kazi yake. Nikisema hivyo mnaelewa. Na hata he's my fan, huwa ana watch. Juu nakumbuka kuna wakati nilikuwa live, kuna watu walibisha mlango na sikuwaelewa walikuwa wanataka nini, sikuwaelewa. Na walikuwa na zile meno za silver, zile magaidi huvaa, wale magaidi wa kina Bravo, sikuwaelewa. Na wakati walienda hawakurudi. It's like walikuwa wanatafuta namba ya mtu na hiyo namba wanatafuta hata sijui, so nikakosa kuelewa walikuwa wanachunguza nini. Hata sikukaa kwa hii plot guys, ilibidi nihame. Then in the morning that regional commander aliweza kunitafuta akitaka kujua niko safe. Nikajua ni ukweli, basi huwa anafuatilia nini channel yangu. Alitaka kujua niko aje, hali yangu iko aje. Nikamwambia niko salama na akaridhika na hajai nitafuta tena. Sasa ni yeye alikuwa anashughulikia hii mambo ya kina Katana. Sijui imekuwa aje. Katana alinitumia friend request juzi kule Facebook, na mnajua kule Facebook huyo Katana kuna wakati ilifika aliweza kulock account, na mimi kulingana na utafiti venye mambo ilikuwa inaenda, I knew Katana alishikwa. Katana alishikwa, lakini sasa saa hii nashangaa Katana mbona ananitumia friend request? Kwani aliachiliwa huru? Yuko wapi? Regional Commander, please, kama una watch hii ni text WhatsApp ama kama hauta text, I think itabidi nimekutafuta cause mambo venye inaendelea siko salama. And then guys, sioni mambo ikiwa salama kabisa kabisa kabisa. Guys, nataka msimame imara, be your brother's keeper. Kuna mambo inaendelea, watu wamenyamaza. Mnajiita Christians, mnajiita watu wa serikali. Wewe ni askari, wewe ni fulani, umesaidia nani? Wakati mambo inaenda mrama hivi, mnasaidia aje? Kuna watu hapa hawataki kusaidia, lakini ukisimama usaidie, unasikia Doreen will be kidnapped. Raundi nitatuma location sasa, mkuje. Nataka niseme hivi guys, kuna huyu askari anaitwa nani? Charles. Huyu ni Charles na Ibrahim. Charles na Ibrahim, kama kweli Charles na Ibrahim ni askari na ni askari wa Kenya, where the government? Where's the government? Wale wanajiita askari, wanajiita OCPD, wanajiita OCS, hakuna mtu mmoja anawatch kipindi ya Dave. Wakati Charles amepotea kwenye station, wakati Ibrahim amepotea, wakubwa wanafuatilia wakisema yuko wapi, wako wapi? Ibrahim alipotea kitambo mwezi wa 4 na akakaa kwa msitu for so long. Alipigwa vichuma akavurugwa kila kitu, mliona, you saw it. Baadaye sisi tunadhani Ibrahim maybe yuko mahali bado yuko kwa msitu. Tunakuja kuambiwa ati Charles alirescue Ibrahim then amerudi job. Huyu ni nani alirudisha Ibrahim kazini? Na alimrudisha aje? Na mbona tu after Ibrahim kurudi job tena baadaye ukasikia tena ameenda na wachawi? Na wakati alirudishwa job, nani alimpost pale mahali pa OCS? Nani alimweka mahali pa OCS? Tulisikia kuwa OCS aliacha kazi. OCS hakuacha kazi. Nimekuwa nikifuatilia, sijui ati tunasikia OCS alipostiwa wapi, sijui ni Garissa ama ni wapi. Watu huo mna watch channel zingine kule, mtuambie OCS yuko wapi. Walisema OCS amevutwa kazi but hakuvutwa. Tunataka tujue Ibrahim alipatikana aje kwa hiyo station ya OCS. Na wakati alipatikana kule ni sawa, ndiye alikuwa ameingia kazini, hata haikuisha mwezi. Wakati alipotea hiyo ofisi ambayo inahusika OCPD OCS, Walichukua jukumu gani kujua Ibrahim is missing? Wakati wanaona hivi vipindi zinaendelea, hizi drama za ukumbavu, ujinga za kina Bravo zinaendelea, wamechukua action gani? Guys, nikisema Kenya, silaumu Kenya peke yake, maana hii kitu imevuka mpaka boundary. Ukiangalia kule TZ, au maaskari walipita aje kwa boundary wakavuka kwenda nchi nyingine? Maaskari wa Kenya, mtatuambia ukweli. Government ya Kenya, tunataka tujue ni nini inaendelea. Tukianza na Wakenya na tuanze na wa TZ. Juu ndio watu wapite kwa mpaka, lazima kuna protocols watu walifuata. Walipita aje wakafika kule? Wakati haya mambo yote yanaendelea, ni nini inafanyika? Guys, ikiwezekana kama unajua unahusika na serikali, this time round sitaki nifanye hata utafiti, na hata nikifanya sitawaambia. Guys, nilikuja vizuri na nilikuwa nimeanza kuonesha vitu mingi na ningewafunulia mambo mshtuke mshangae. Lakini sasa kuna wengine hata hawakuwa wanaamini. This time round guys, kama unajua unaweza shika mtu mkono, nataka mfanye utafiti ikiwezekana, mjue hii station ambaye Charles anafanya ni gani na anafanya na kina nani, marafiki zake ni kina nani, wakati wanapotea wanakuanga wapi. Guys, I'm not sorry na sitasema sorry kulingana na venye mambo inaenda. Umesema tukue to be your brother's keeper. Venye mambo inaendelea, mimi siendi kunyamaza guys. Tunataka tujue ni nini inaendelea. Kama kweli Freddy ni askari wa nini wa serikali, kwa nini walimtuma kwa ground peke yake? Kama tu ni ukweli Fred ni ofisa, wakamtuma kwa ground, mbona hajapewa backup hata mtu mmoja? Mbona hajapewa backup ya askari? Mbona Freddy anaenda kule Zanzibar kujitafutia maaskari? Where is this guys? Today I'm not sorry na sishtuki ati mtu ataniambia nini juu kitu ya kwanza najua kitu yenye nafanya na I know what I'm doing kulingana hata na nini constitution yetu, Kulingana na constitution yetu article 33, sijui hata niseme ama nisiseme, niko na that right ya nini freedom of expression article 33. I'm expressing myself kulingana na vitu zenye naona, na hakuna mahali mtu atanipeleka cause nimejiexpress, na mwenye anasikia nimeongea vibaya basi afanye chenye anafanya. Guys, hey, mimi leo sijui mtaniita aje. Yes, na bado article 34 niko na that freedom of media. So nikiongea kitu hapa kwa media, I know I'm protected by our Kenyan constitution. So sishtuki ati juu nilisema nini, as long as siko hapa ku abuse anyone na sijaongea vibaya kuhusu mtu, naongea kulingana na ukweli ambao uko. Guys, mnaona hata mnafanya mpaka na sweat because of that video. Siko salama kabisa. Na I have that freedom to access information kulingana na that information venye nimeipata. Huyu ni askari, wale ni maaskari wa Kenya wamevukishwa mpaka kupelekwa TZ, wanateswa, wanalala kwa msitu, wanakula vitu ambazo hazieleweki, wanapitishiwa kwa mateso huko. Ni sawa, mnasema ni hii mambo ni mambo na uchawi. Hatujakataa ni mambo na uchawi. Hii Kenya yetu basi hawaamini Mungu, hakuna kanisa ama askari waendangi church, hawana spiritual father, spiritual mother, wale wanaweza andamana nao kwenda mission. Na kule TZ hakuna watu kule, hata sitaki kuongelea TZ sana juu hao ni maaskari wetu wa Kenya. Hakuna maaskari wanaweza ondoka waende watafute mapasta waende mission. Kwa nini ni Dave anatafuta maaskari guys? Ni kwa nini Dave anatafuta maaskari? Au maaskari wanafanyia Kenya kazi, wanasema utumishi kwa wote, wakati wanafanyia wengine kazi wanashikwa kwa sababu ya kutumikia Wakenya. Utumishi kwa wote, mbona nao wasitumikie maaskari? Kutoka mwanzo umekuwa akiteseka guys, niliwaambia vizuri, mimi sijui kama imechenjiwa, na kama wamechenji basi mtu anifanyie utafiti aniambie. Kulingana na serikali ya Kenya, maaskari they are not supposed to suffer. You are a soldier. Wakati shida inatokea, wewe ndio unafaa ukuwe protected na marafiki zako, your colleagues. Where are the colleagues? Guys, we want to know where the colleagues are. Mimi hata leo itabidi niongee hata kizungu yenye haiko guys. Mimi sijui tutafanya nini guys. Niliwaambia mara nyingine, askari wa Kenya, they are not supposed to suffer. Mambo na shelter, food, security, hao watu wanakuanga protected. Hakuna askari anafaa kulia njaa, hakuna askari anafaa kulia mahali pa kukaa. That's why niliwaambia, I think was 20, ilikuwa 2022, 2021, 2022 if I'm not wrong. Ilifika mahali wakaambia maaskari wote No, mmekaa sana mkiwa kwa kambi. Raundi hii mtaenda mtakaa na watu wengine. Mjifunze kukaa na raia. Msikae kwa kambi, wakatolewa kwa kambi. Na wakatafutiwa nyumba, walikuwa na pelekwa kila mahali, yani kila mtu alikuwa anajitafutia nyumba, serikali inalipa na wakatoka kwa kambi. Nashangaa guys. Ni nini inaendelea? Serikali imetulia kwa nini? Mimi nimeona hiyo picha, yani watu wanakunyishwa maji chafu, alafu kuna watu wanajiita mahali colleagues. Colleagues wako wapi? Then hao watu walifika aje huko guys? Tunataka tujue kama ni ama askari ndio waliuza hao watu. Wanaweza kuwa wamewauza. Nyinyi askari wenzenu wanapotea, mmenyamaza. Hakuna action yoyote wanachukua. Wakati wako kule wanasuffer. Familia iko wapi? Familia wako wapi kwanza? Mmejaribu kufuatilia familia ya Charles iko salama? Familia ya Ibrahim iko salama ama pia hao wamekidnapiwa? Kama familia watafuti, kama serikali haitafuti, mbona familia pia wametulia? Ama familia imejaribu, serikali imenyamaza? Guys, kuna watu wanateseka, wanahitaji usaidizi. Ikiwezekana kama unaniwatch na uko na ile uwezo wa kujua ya kujua venye unaweza saidia hao watu, kwanza na Charles. Mfanye utafiti mjue Charles anafanya wapi kazi na ni nini nafanya wasimfuatilie kama ofisa. Na kama huyu Freddy ni ukweli ni askari wetu wa Kenya, kwa nini anatumwa mission peke yake asipewe backup? What if kitu kitafanyika kule akiwa peke yake? Waoni kama wana risk maisha ya Freddy pia? Fred askari mmoja kwa magaidi hao wote wanafika kule, si ugaidi si uchawi. Nani alisema I think hii Kenya yetu kila mtu anaamini Mungu, na kwa wale wengine ambao waamini washinini waombi Mungu, wale Waislamu pia wao wanasali. Sioni ati kama itakuwa ngumu ati askari kwenda kuokoa askari mwenzao kwa sababu hao watu ni wa mashetani. No, that's why kuna church. Hakuna kanisa imebaniwa hapa Kenya. Nilisikia wakisema kule Tanzania kanisa sijui zimefungwa, ni sawa. Kama kumefungwa kule Kenya, kule TZ. Mbona hapa Kenya makanisa ziko on? Kuna mapastors wanaomba. Kuna mapastors wa nguvu kwa ground. Some of these askaris wanawajua. Wamechukua jukumu gani kwenda kuomba, kwenda kuita hata nini pastor mmoja waende mission? Simu zao zinakuanga kwa system ya tracking. Wakati walipotea, mbona ni nini ilifanyika na tracking system? Serikali inakuanga na tracking system. Mbona waja track Ibrahim? Ibrahim anateseka kwa nini? Charles anateseka kwa nini? Mbona ni Dave anawatafuta? Dave anawatafuta kama nani? Dave is just a journalist, mtu wa media. Mbona wasiingililie watafute Dave wajue ni nini inaendelea? Na ilianza aje? Na kwa nini wanakidnapiwa? Hao watu wanakidnapiwa juu ya kufanya mambo ya ukweli, kusimama na haki. Maaskari wanasimama na haki, alafu wanapotea. Colleagues wananyamaza, serikali inanyamaza. Guys, do you think you are safe? Mnadhani tuko safe? Kama kuna mtu atanijibu ni nini inaendelea ama mtafanya utafiti juu this time round sioni. Nilianza vizuri kuexpose watu wakavuruga wakavuruga na journalist. Journalist alikuwa kwa ground na journalist alikuwa anafanya kazi nzuri by the way. Watu wakavuruga Doreen Doreen nini, nikamwambia journalist, hata ndio maana nilitulia nikasema journalist, kulingana na venye watu wana react, watu wapendi ukweli, watu wapendi wengine wakisaidika. Venye wanaendelea hivi, these people are going to kidnap me. So wewe fanya uchunguzi wako chini ya maji, usijaribu kurudi hapa kwa hii channel. Kuna mtu anaweza ona hii channel maybe iko na 5K inaweza kusaidia wewe mahali na inaweza lipua vitu zingine zenye zilikuwa siri. So wewe endelea kudharau, na this time round I think sijui nitaongea tu hivyo. Mwenye atajisikia kwenda kusaidia hii mission na njia ingine, mtuambie ukweli. Guys, if you're not tired, I'm tired na hizi madramas zote, nimechoka kwanza kuona venye Ibrahim anafanywa. Then guys, weather saa hizi imechange, baridi ambayo imeingia, kuna mvua kubwa siku hizi, hata huku Nairobi kunanyesha mafuriko. Maaskari wako kwa msitu wananyeshewa kule, Kukula ni ngumu, wanapelekwa mpaka kwa stagnant water, wanalalishwa kwa sewage. Mtu tu mmoja anajiita Bravo. Bravo alishika maaskari wangapi? Maaskari kama mnakula hongo, mtuambie. Kama ni hongo ndio inafanya kazi, mtuambie. Wakina sijui nani, hata sitaki kutaja mtu. Mnajijua. Sana sana wale wanafanya na Fred. Kama unajua, wacha niseme station yoyote inafanya na Fred. Station yote inafanya na Fred. Mnajua kila kitu inaendelea na nyinyi si watu wazuri. Wale wanafanya na Charles, the same thing applies to nani? Anaitwa aje? Charles Ibrahim.
Kwa sababu Freddy mmemsukuma kwa moto. That's why nasema watu mnafanya na Freddy nyinyi ni wasaliti. Mmesukuma Freddy kwa moto. Hii mission tuli expect Freddy akuwe na maaskari kama watatu wanne hivi. Mbona mkamtuma kule peke yake? Na mshtuki. Wale mnafanya na Ibrahim na Charles, nyinyi ni wasaliti. Kuna uwezekano mliuza Ibrahim na Charles. That's why you don't care. That's why hawatafuti. Anyway guys, hata sitaki kuongea mambo mengi. Kama najua nimekukwaza, by the way, I'm not sorry. Na siwezi kusema sorry, maana mambo inaharibika na hatutakaa vitu ziharibike hivyo. No. Lazima tuongee. So guys, kama uko tu na kitu jambo lako pale comment section, wachilia pale chini kwa comment section. Unafikiria aje? Maoni yako ni yepi kulingana na hiyo video? Maskari wanateseka kwa nini? Shida iko wapi? Ni nini inaendelea? Wacha comment pale chini. Remember to like this video. Unajua ukilike itaenda viral, at least hata ndio tujue hao watu watasaidika aje. We are not going to keep quiet this time.